Hapa Kisii anaitwa Hezron Obanga. Kwa hivyo nyinyi ni watu wetu, tumekubaliana. Nauliza Mheshimiwa Jane Kihara ambaye ni mjumbe mama pale Naivasha, kila mwaka anaangushaga wanaume 10, amechaguliwa mara 3, aseme jambo kwa niaba ya wengine.
Jambo, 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 hamjambo. Marani mko sawa? Vijana mko? Nyinyi nataka mkanye Nyakundi na mkanye na sauti kubwa. Nilimuuliza ni kwa nini unafuata Kasongo akiua vijana. Kijana akanitusi. Nataka niwaambie vijana, ukiona tukihangaika na hawa viongozi kutafuta serikali, serikali ni nyinyi tunatafutia, kwa sababu Kasongo amewaibia future yenu, si ndio? Kwetu ni Nakuru na Wakisii ni wengi na watu wa Nyamira, hao ndio wanachagua mimi huko. Kwa hivyo mimi ni mmoja wenu na ninawaomba, ukiletewa hii nyota nasikia mmekataa, si ndio? Mwezi ikikuja mtakataa, hata jua hamtakubali. Future iko kwenu, na tafadhali, tafadhali huyu kijana mumukanye na mwambie hawezi fuata Kasongo akiwa nyinyi. Nyinyi ni kazi mliuliza mkaenda barabara, kwa sababu aliwaahidi. Alipowanyima akauawa, akawaua, akasema piga risasi mguu kama ni kuku. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Nyakundi aende asiende? Mumalizane na huyo kijana. Kijana yeyote anafuata Kasongo ni kumaanisha hana haja na maisha yenu. Nisalimie Wakisii wale wako Naivasha. Nionyeshe kura ya Matiang'i. Osoro sijui ni wa wapi, lakini nilimwambia nyinyi mkicheza na Fred Matiang'i hamutakuwa kwa serikali. Akanambia, Matiang'i hakuna mahali anapeleka watu. Anawapeleka mahali. Hebu nionyeshe wale wanapeleka. Harambee! Thank you.
Pia niko na MCA wa Mwiki anaitwa Mheshimiwa Kago. Niko na Mheshimiwa wa Nyeri anaitwa Emma Wangui. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Sasa tukifika pale Nairobi, mandizi ya kupelekea hao mmetupangia? Kwani tutaenda bila mandizi? Muambie Wakisii wako Nairobi, wako Nakuru, wako Kisii. Kwa hii timu yetu hapo ndio waheshimiwa watato.